Asante, asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Baba. Thank you Jesus. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani
Majina yote,
Majina yote mazuri
e Jehova,
Jehova muumbaji wangu,
nikupe jina gani?
Nikupe jina gani?
Kwani kila la kieni.
Mwinulie Mungu wako sauti.
Mwambie tena Bwana, Bwana majina yote,
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Umenipigania,
Umenipigania na kuita Jehova, nisi bendera ya ushindi wako.
Umeniponya Yesu,
Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji wangu.
Umenipigania,
Umenipigania na kuita Jehova, nisi bendera ya ushindi wangu.
Umeniponya,
Umeniponya na kuita Jehova Rafa, Mungu mponyaji.
Bwana majina yote,
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Pigie Yesu makofi mazuri, makofi ya ushindi kama ni kwa Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Baba, asante. Asante kwa kutupa fursa kuja mbele zako tena jioni hii. Ulituma neno na neno ulilotuma likawaponya, ili neno likawaokoa na shida zao zote. Na wewe ni yule yule jana, leo, hata na milele. Leo hili tume neno lako tena, wafunulie watu wako siri za ufalme, tuelekeze katika njia inayofaa. Jenga imani zetu, e Bwana. Waguze watu wako ya kwamba katika ibada hii hawataondoka kama walivyokuja, bali wanatoka na ushindi wa kiroho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atamia kila mmoja, sema na maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Una uwezo wa kuketi, una uwezo wa kumkaribisha jirani yako kushoto, kulia, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Hakikisha umemkaribisha jirani yako kushoto, kulia, mwambie umeshindaje. Muulize vizuri, umeshindaje leo? Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru Mungu amenipa fursa kusimama mbele zake ili tukaweze kulishiriki neno la Bwana. Tutaomba tu studio tuzimie fan ili tuweze kupata utulivu zaidi. Naendeleza somo hili ambalo nililianza Jumapili iliyopita, fahamu sadaka. Kwa Kiingereza understand. Somo hili litakusaidia ili uwe na upana zaidi katika swala la sadaka. Hautapata unapotoshwa, hapana. Utafahamu sana sadaka. Na kuna vipengele ambazo nataka niviongeze ili nikusaidie kujua swala la sadaka. Tabia ya Mungu ni utoaji. Hii ni tabia ya Mungu. Mungu anaposema na tumfanye Mungu mtu katika mfano wetu, anachotamani, anataka apate watoto wanaofanana naye. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 27. Haya ni matamanio ya Mungu. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. So Mungu matamanio yake anataka tufanane naye. Made us in his image. Anataka tufanane. Studio sound ishushe chini. Na isikia kule, nataka hapa chini hapa. Mungu anataka ufanane naye. Na moja wapo ya tabia ya kufanana na Mungu ni katika utoaji. Tunafanana na Mungu katika utakatifu. Maandiko yanatuagiza kabisa tufanane naye katika utakatifu. Katika Biblia yako kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 16. Mungu anataka tufanana naye katika utakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 16. Amesema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. So alitaka kwanza tufanane naye katika utakatifu. Watu walio na hofu ya Mungu, watu wanaotembea katika njia za Mungu, watu wanaofanya neno la Mungu. But pia Mungu anataka tufanane naye katika uaminifu. Yeye ni Mungu mwaminifu. Anataka na wewe uwe mwaminifu. Uaminiwe na mali za watu. Uaminiwe na muda utakaopewa. Uaminiwe na rasilimali ambazo sio za kwako. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 9, Mungu ni mwaminifu na anataka wewe uwe mwaminifu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 9. Biblia inasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. So Mungu ni mwaminifu and then anatamani na sisi tuwe waaminifu. Lakini mwisho Mungu ni mtoaji na anataka tufanane naye katika utoaji. Anataka tutoe kama yeye. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ni ile ya 8 na mstari wa 32, ni mtoaji. Hana chochote anachoweza kukunyima. Is a giver. Biblia inasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? So Mungu ni mtoaji na anataka sisi tuwe watoaji. Sasa ili swala la sadaka usipolienda vizuri, utaishi maisha yako hapa duniani umechangia tu makanisa, umechangia tu wachungaji. Huduma zitainuka, zitainuka kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba zinainuka na wewe unaporomoka. Kwa nini? Tatizo sio Mungu, tatizo hukufahamu sadaka. Sadaka iko two way, inatakikana ulete kwa kanisa, kazi ya Mungu ipande, lakini na wewe maisha yako yapande. Ikifika mahala unatoa, aidha mchungaji anafanikiwa na wewe unaporomoka, tatizo lipo kwenye ufahamu. Sadaka haiwezi kukufanyia kazi pasipo ufahamu. Usipokuwa na ufahamu, sadaka ni mchango ambayo hata kwenye harusi tunachanga, hata kwenye msiba tunachanga, kwenye kusomesha harambee tunachanga.
So usipochunga sadaka yako inaweza ikageuka ikawa ni michango tu. It's just a contribution. Lakini sadaka ni silaha ambayo Mungu anataka uitumie kuyanasua maisha yako, kuyapandisha maisha yako. But ili ifanyike silaha, lazima uwe na ufahamu kuhusu sadaka, na ni ufahamu mpana zaidi. Nilikwambia katika Jumapili, ibada ya Jumapili, kuna vitu 7 ambavyo unatakana ujue kuhusu sadaka. Yaani hivi unatakana uvitunze. Usikurupuke na sadaka, haijalishi ujumbe ni mzuri sana kuhusu sadaka. Hakikisha unatoa na ufahamu. Punguza stereo kwenye sound tafadhali. Hakikisha una ufahamu wa sadaka. Number 1, lazima ujue kanuni za utoaji. Ni kanuni zipi ambazo zinakuongoza katika kumtolea Mungu? The principles of giving. Elewa zaidi kanuni za utoaji ambazo nilikupitisha. Number 2, lazima ujue unatoa sadaka yako kwa nani. Lazima ujue sadaka hii utaitoa kwa nani. Sio lazima iwe tu mahali unaposali. Mungu atakuruhusu hata kule nje utakapokuwa, atakuruhusu utoe. Unaitoa wapi? Sadaka utoe kwa nani? And the number 3, kitu ambacho unataka na ufahamu, lazima ujue sababu za kutoa. Kwa nini unaitoa sadaka? Anapocheki yeye haangalii unene wa bahasha, anaangalia hivi vitu katika moyo wako. Hivi ndio anavyovichunguza. Anaposema Mungu anaangalia moyo, hivi ndio vitu anavyoviangalia. Unaitoa sadaka yako kwa nani? So kuna maeneo ambayo utaitoa sadaka yako haitatenda kazi. Na kuna maeneo utadhani unatoa sadaka, lakini kuna maeneo umeyapuuza, yanafungua mlango adui anakushambulia. But vile vile lazima ufahamu faida za utoaji, ili unapotoa utarajie, ili unapotoa uzidai. Lazima ujue faida za utoaji. Lakini vile vile namba 5, lazima uelewe mwenendo wa utoaji, the attitude of giving. Angalia sana kwenye akili zako, nini zinapita kwenye fahamu zako unapokuwa unatoa sadaka. That's your attitude, mtazamo wako kuhusu sadaka. Usiposhughulikia mtazamo au mwenendo wako kwenye utoaji wa sadaka, sadaka yako itakuwa nzuri lakini inapotea. And then ufahamu aina za sadaka. Kuna aina za utoaji. Alafu cha muhimu sana namba 7, ujue ni wakati gani wa kutoa sadaka. Ni wakati gani wa kutoa sadaka. Kifika muda wa kutoa sadaka na usiitoe, inakugharimu. Umepoteza fursa. So kuna wakati ambapo hata hutakuwa ibadani, lakini fursa ya utoaji itakuja. Ukiingia ndani ya fursa lazima ufanikiwe. Na ndio vitu ambavyo nakufundisha hapa ambavyo vitakusaidia. Now leo hii nataka nisonge mbele sana. Nataka nikuonyeshe vitu kadhaa kuhusu sadaka ambavyo naamini kabisa vitakusaidia. Nataka nikuonyeshe aina, vitu, samahani kidogo. Nataka nikuonyeshe aina 4 ya watoaji. Umo kwenye kundi moja. Aina 4, 4 kinds of givers. Unapotoa sadaka wewe ni mtoaji wa aina gani? Kuna utoaji wa sadaka ambayo inapotea. Kuna utoaji wa sadaka ambayo inakuhukumu. Kuna utoaji wa sadaka ambao inafungua mlango wa dhihaka. You are just mocked. So kuna aina 4 za watoaji sadaka. Number 1, kuna aina ya kwanza ya sadaka, mtoaji wa sadaka ambaye anatoa kwa kujionyesha. Yeye utoaji wake anatoa kwa kujionyesha. Watu kama hawa hawezi akatoa sadaka yake sirini, hapana. Hawezi akatoa sadaka yake kwenye kapu, hapana. Anapenda sana ile ambayo watasimamisha, nani ana shilingi milioni 5, nani ana shilingi hizi. Hapo ndio anapenda kutoa. Sadaka kama hiyo haiwezi kukubariki, kwa sababu unachovuna katika hiyo sadaka, unavuna sifa za wanadamu. Watu watakusifia, huyu bwana mtoaji sana. Mchungaji atakusifia, wazee wa kanisa watakusifia, lakini kwa Mungu hamna kitu. Ni mtoaji ndiyo, lakini ni mtoaji ili aonekane. Utamuona katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 2 hadi 3. Yesu aliongelea kuhusu aina ya utoaji huu. Utakachopokea ni sifa za watu. Jiepushe na sadaka ya kujionyesha. Tamani sana hata ukimtolea Mungu hakuna anayejua. Either ni wewe na Mungu, ikienda sana pengine ni wewe na mchungaji. Lakini sio sadaka ambayo watu wanaijua. So kuna watu ambao anapenda sana kutoa kwa kuonekana. Biblia inasema basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Unaona, huyu ni mtoaji. Yesu anasema huyu mtu ni mnafiki. Na nini kinamfanya awe mnafiki? Sadaka yake anapenda sana kujionyesha, anapenda sana kujitangaza. Kuna watu ambao anapenda sana mpaka wataje aliyetoa zaidi mwaka huu ni fulani. Hiyo kitu haitakulipa. In fact ni hatari sana kwa Ukristo wako. Unachopokea, unapokea sifa za wanadamu, lakini hauwezi ukapokea baraka ya Mungu. Basi wewe utoapo sadaka, okay. Anasema ukitoa isijulikane. Nipe mstari wa 3. Anasema amina nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Hawapati kutoka kwa Mungu. Hizo sifa ulizopigiwa makofi walipokusimamisha wakasema huyu mnayemuona huyu ndio supporter mkubwa wa huduma, yale makofi waliokupigia, anasema hiyo ndio thawabu yako. Umepoteza nafasi ambayo sadaka ingekubariki. Tengeneza utoaji wako uwe kati yako na Mungu. Yaani utoaji, ndio sababu hiyo sadaka inayo siipendi. Oh, nani atatoa kiasi fulani watu wa kuona? Hapana. Fanya tu iwe ni siri yako na Mungu. Haijalishi ni kidogo au ni kubwa, ni siri yako na Mungu. Yaani hata watu wasikujue. Hii inafanya Mungu akudhawabu. Anasema wewe, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Unaona, ni siri yako na Mungu. Sio siri, sio kitu cha kutangaza, sio kitu ambacho unatakikana. Kuna mahali ambapo unaweza kupata wameandika list ya waliotoa. Ile inaitwa manipulation. Roho ya ushirikina inapitia pale pale. Kinachofanya watu watoe sio roho wa Mungu tena. Wanatoa kwa uoga, Bwana nitaonekana. Roho ya uchawi sio lazima ikuroge kwa kukufanya uwe mjinga. Roho ya uchawi ni roho inayokumanipulate, inakuendesha. Unafanya vitu bila maamuzi yako. Na ina uwezo wa kupatikana madhabahuni kwa njia fulani, watumishi wanaitumia pasipo kujua. That's why utoaji ambao utakubariki ni wewe na Mungu wako. Ikienda sana ni wewe na mtumishi. Na mchungaji huyu atakapokuletea sadaka yake, mfiche, mfunike. Kwa sababu gani? Anataka afichwe ili apate thawabu kutoka kwa Bwana. Namba 2, aina ya pili ya mtoaji ni yule anayetoa na matarajio ya kurudishiwa na watu. Unatoa lakini una kitu unachotarajia, sio kutoka kwa Mungu, bali unatarajia kutoka kwa watu. Ukitoa unataka wakupe asante. Ukitoa unataka wakufanyie kitu fulani. Unapoteza sadaka yako. Nimejifunza hii kwa hali ngumu sana. Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Yaani jifunze, hiyo ni kanuni ambayo itakusaidia. Usiogope kusaidia wasiojiweza, ambaye hawezi akakupa chochote. Yaani wewe toa ukiamini ya kwamba atakaye kutuza, atakaye kubariki ni Mungu. Usitoe na kutarajia ya kwamba wakupe kitu fulani. Usitoe hata na kutarajia mchungaji akwambie asante. Yaani nimesoma katika Biblia, mimi nimesoma Biblia nzima muda mara kadhaa. Sijawahi ona mahali Mungu ameambia mwanadamu asante. Kama utaipata nionyeshe ile andiko ya kwamba Mungu alifanyiwa kitu akakuja akasema asante sana. Mungu haambii mtu asante, Mungu anakubariki. So usiogope ulisaidia watoto wa mjomba, ulisaidia watoto wa ndugu na hawakukupa chochote. Isikukwaze. Maana unatakikana kila unachokitoa ukitoe kwa Bwana. Yaani unampa mtu lakini unakitoa kwa Bwana. Tarajia kutoka kwa Bwana na hakika Atakubariki. Una uwezo wa kufuta baraka zako kwa kutarajia watu wakupe. Nina watu ambao nimewasomesha, lakini baada ya kuwasomesha, ukweli ni kwamba sijui mahali walipo. Adui atatengeneza yale mazingira ili ukwazike. Lakini hili andiko linanibeba mara yote, linanibeba ya kwamba sikuwafanyia hao, mimi nilimfanyia Mungu, na kwa njia fulani ananisaidia. Kuna watu ambao nimewasaidia wakaniinukia. Isikupe shida hata kidogo. Beba huu ufahamu ya kwamba chochote unachofanya, mwanadamu ni mwanadamu. Moyo wa mwanadamu mara mingi haujui shukrani, haujui. Mojawapo ya pigo la siku za mwisho, anasema watu hawatakuwa na shukrani. Ndio mojawapo ya pigo la siku za mwisho. Alisema katika Timotheo, mjue siku za mwisho, siku hatari zitajitokeza. Na mojawapo ya siku hatari anazieleza, anasema ni watu kukosa shukrani. So ukiangalia kutoka kwa watu, unatarajia kutoka kwa watu, dada, utaishi maisha ya makwazo, maisha ya kukasirika, na mwisho wa siku utapoteza thawabu yako. Utaiona katika Luka 14 mstari wa 12 hadi 14. Yesu anakuonyesha utoaji ambao unaweza ukakupoteza. Luka sura ya 14 mstari wa 12 hadi 14 anasema, akawaambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Yaani ukiwaalika hawa na swala ya kwamba na wao wakualike, umepata malipo yako. Ni wali kwa wali, pilau kwa pilau. Lakini unataka Mungu akubariki wewe, waalike wale ambao hawana cha kukurudishia. Watakula washibe, asema asante na aondoke. Hana nafasi. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu. Nitakuonyesha kwa nini mstari unaofuata. Kwa nini waite hawa? Nawe utakuwa heri kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa mwenye haki. Malipo yako hata yatoki kwao. Wale wameshiba wameondoka, hawana cha kukulipa. Huna siku ambayo utaenda kwao na wewe ule, lakini uliwafanyia tu. Hii ni kanuni inayoongoza utoaji. Usitoe ya kwamba ulipwe chochote. Mtazamo wako uwe kwa Bwana ya kwamba Mungu ni wewe utanilipa, hata wasipokushukuru. Somewhere umekwazika na ukatoka katika huduma, unajua ya kwamba unajua tulifanya hiki hawakunishukuru. Angekushukuru, hiyo shukrani ndio malipo yako. Afadhali hajakushukuru, kwa sababu Mungu atakutuza. So fanya unachofanya, unapotoa unachokifanya, usifanye wakulipe chochote. We fanya tu moyoni mwako, nimemfanyia Bwana na yeye atanituza. Namba 3, aina ya tatu ya watoaji, mimi sijui uko wapi, ni wale ambao wanatoa kwa ajili tu ya kutimiza dini. Yaani unatoa tu kwa ajili ya kutimiza dini, religiously. Yaani huyu mtu anatoa tu, kimuuliza kwa nini anatoa hajui. Hana imani inayoambatana na anachotoa, hana matarajio yanayoambatana na anachotoa. Yeye anatoa tu kutimiza dini, na ipo kanisani, najaribu niwezavyo nikutoe pale. Kuna watu ambao anatoa zaka, nikikuita leo kaa hapa, kwa nini unatoa zaka? Hana sababu, yeye anatoa tu. Ha, unajua lazima nitoe zaka. Kwa nini unatoa? Ha, lazima tu nitoe, nisipotoa sasa inakuwaje? Huwezi ukapata baraka kwa njia kama hii. Utoaji wako ni kutimiza dini. Kuna watu ambao wanabariki watumishi, lakini kikuuliza mbona mbariki huyo mtumishi? Mimi nambariki tu. Kwa nini? That's why nilikwambia Mungu anataka chochote unachokifanya ukifanye na ufahamu. Uambatanishe ufahamu na unachofanya. Kila unapobeba sadaka, aidha ni zaka, kuwe na sababu ipo moyoni mwako. Hii sababu ndiyo baraka yako. Zaka itachukuliwa, lakini Mungu analipa sababu ulionayo. That's why kwa Kiingereza inaitwa understanding. Understanding inamaanisha kuna kitu umesimamia.
So usitoe kwa mazoea. Hatuwezi kumtumikia Mungu kwa mazoea. Mungu tunamtumikia kwa maarifa. Mungu tunamtumikia na ufahamu. Hata unapopata nafasi ya kutumika, kila kitu unachofanya kwa nyumba ya Mungu, jitahidi upate ufahamu. Ndio sababu anasema katika mapato yako yote jipatie ufahamu. Mungu ukifanya tu, kwa nini unahubiri Pastor George? Anahubiri tu hivi, unaohubiria watabarikiwa, lakini wewe huwezi. Kwa sababu Mungu halipi tu matukio, Mungu analipa ufahamu. Anafanikisha ufahamu wako. So umbali wa ufahamu wako ndio umbali wa baraka zako. Ndio sababu anasema nitafanya uzao wa Yakobo au mabaki ya Yakobo wapeleke mizizi yao chini na ndio wazae matunda juu. So tunabarikiwa kulingana na kina cha mizizi yetu. Mizizi sio mizizi kwa dhehebu, mizizi katika neno lake. Undani wa mizizi yetu, how deep our roots are, ndio ukubwa wa matunda yetu. So kama una ufahamu, kuna watoaji ambaye anatoa, sikatai dada, kitabu chako cha zaka unazo karibu 4, lakini nikikuuliza, that's why nilikuuliza Jumapili, kwa nini utoe zaka kanisani na uende ulipe bill hospitalini? Ni kwa sababu hukujua kwa nini unaitoa, na uko sawa kabisa. Unajua mimi kwangu haiwezekani. Yaani nitakuwa na maswali mengi sana. Kwa nini nimtolee Mungu? Ni mwaminifu katika zaka, lakini napitia uharibifu, vitu vyangu vinaharibika, najihoji mara kadhaa, na Mungu atajua kabisa najihoji. Why? Sitoi tu, natoa na ufahamu. Kwa nini nimtumikie Mungu kama ninavyomtumikia, alafu magonjwa yote yamejaa kwangu? Haiwezekani, kwa sababu natumika na ufahamu. Na ndio sababu leo hii ukija ukiniambia pengine mtumishi fulani najiuliza kwa nini? Kuna tatizo gani? Kwa sababu gani? Situmiki tu kwa sababu natafuta ajira Tanzania. Natumika na ufahamu. Na mojawapo ya ufahamu ni kwamba tutamtumikia Bwana Mungu wetu, naye ataondoa magonjwa ya Misri kutoka kwetu. So siwezi nikatumika na magonjwa ya Misri, haiwezekani. Na akasema hakuna silaha itakayeinuliwa dhidi yako ya kufanikiwa. Huu ndio urithi wa watumishi wangu. So hii silaha ilifanikiwaje? Ni wapi sijatumika? Mungu nionyeshe. Ni mlango wa upi huu? Mbona nimetumika? Kwa nini? So kuna watoaji lakini wanatoa kidini tu, religiously. Yaani anatoa tu. Luka 18 mstari wa 11 hadi 12. Yeye anatoa tu na anasifia utoaji wake kweli. Usisifie utoaji wako, sifia matokeo ya utoaji wako. Celebrate the results of your giving. Usisifie utumishi wako, sifia matokeo ya utumishi wako. La sivyo utabaki ni kama dini. Unaona hii? Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Angalia anachosema huyu, moyo wake umejaa. Anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma. Sasa matokeo, kama unafunga mbona uko hapa sasa? Huna haja ya kufunga mara mbili kwa siku, alafu unakuja kumwambia Mungu nafunga. Wewe njoo una shukrani ya kwamba Mungu, matokeo ya mfungo wangu ndio haya. Anasema utoa zaka katika mapato yangu yote. Na umekuja kuomba na unatoa zaka kwenye mapato yako yote. Huyu alikuwa anajigamba kwa dini aliyonayo, alikuwa anajigamba kwa utoaji wake. Lakini yule mwingine akasema, Mungu, mimi sio kama huyu. Alikuwa na ufahamu kidogo. Huyu anajidai, anajinadi kwa vitu anavyofanya, anavifanya na hana matokeo ya anachokifanya. Anatumika na hana matokeo ya utumishi, maana ajui sababu ya utumishi. Anajinadi kwa kutoa kwake, hana matokeo ya utoaji, maana ajui sababu ya sadaka yake. Kuna watu ambao anatoa kwa ajili tu ya kutimiza udini, lakini hatoi na ufahamu. But mtoaji wa mwisho, mimi sijui wewe ni mtoaji gani. Kuna wale ambao ni anatoa kwa moyo wake wote na anamtolea Bwana. Huyu ndio mtoaji Mungu anamuinua. Unatoa na moyo wako wote na unamtolea Bwana. You give with the whole of your heart and you give it to the Lord. Yaani anachofanya moyo wake umo, haijalishi ni kidogo, lakini anamtolea Mungu wako. Yohana sura ya 12 na mstari wa 3. Anatupa picha kwenye hili andiko, huyu mtu anaye anamtolea Bwana, na nitakufafanulia. And then anatoa na moyo wake wote. Yohana sura ya 12 mstari wa 3. Mariamu akataa ratli ya marahamu ya nato safi yenye dhamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marahamu. Nyumba yote ikajaa harufu ya marahamu. Ukisoma kwenye tafsiri zingine, hata hakufungua, alivunja hiyo chupa, alimwaga hiyo chupa kwenye miguu yake na moyo wake yote. Hatolei mtu, anamtolea Mungu. Ndio sababu nywele zake zinahusika, mikono yake inahusika, na fedha zake zinahusika. Na alikuwa anamtolea Bwana, sio watu. Hakutaka hata aonekana, hakukaa ni kama anacho. Na hapo hapo Yesu akajibu. Yuda alipojaribu kusema, Bwana, mbona anaharibu hii kitu, ni ya bei kali, wangepatia mtu mwingine. Yesu akasema, acha anitolee, hata kuwa na nafasi ya kunitolea tena, ila mahala popote jina langu litahubiriwa, huyu mama atakumbukwa. Kuna sadaka unatoa na moyo wako wote. Nisonge mbele kidogo kuhusu somo la sadaka, nikusaidie vitu kadhaa ambavyo vitakuwezesha kusonga unakotakikana usonge. Now, vitu vinne vya kumtolea Bwana. Mungu anapoitisha sadaka, sadaka sio pesa tu. Nisikie vizuri, itakusaidia. Umepoteza fursa ya kumtolea Bwana kwa sababu uliona huna hela. Sadaka sio tu hela. Mungu ana vitu kama vinne anavyoviitisha kwako. Nisikilize mtu wa Mungu, nitakusaidia. Kanuni ya kiroho ni kwamba Mungu anataka utumie ulichonacho ili upate kila ambacho hauna. Hii ndio kanuni ya Mungu. Na hakuna siku utakosa hivi vinne. Utakuwa unavyo hata sasa hivi. So usitoke kwenye orodha ya utoaji kwa sababu unaona mimi sina. Mungu anatumia ulichonacho mkononi ili akupe kila ambacho hauna. Yeremia 23 na mstari wa 23. Andiko la nguvu sana hii. So anytime unapoona Mungu ameweka mzigo wa utoaji ndani yako, wewe msikilize tu, anataka umpe nini? What does he want? Utashangaa saa nyingine sio hela. Utashangaa, that's why huna haja uende ukope ndio umpe Mungu. Hapana. Anasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. So hakuna siku Mungu atakuitisha kutoa anachokuitisha unacho. Na una vitu hivi vinne ambavyo unaweza kumtolea Mungu. Una uwezo wa kutumia hivi vinne kufungua maisha yako yaliyofunga, kugeuza umateka wako ambao umeingia ndani. Usijihukumu ya kwamba sina hela. No, tafuta ulicho nacho. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka umtolee, Mungu anataka umtolee moyo wako. He wants your heart. Tengeneza nafasi katika moyo wako, mpe. Give God your heart. Kumpa Mungu moyo wako ni kwamba fanya unachofanya kwa nguvu zako zote, kwa kujitoa, kwa kujituma na kwa kujidhabihu. Ndio kumtolea Mungu moyo. Tarudia nilichosema. Kumtolea Mungu moyo wako inamaanisha atakapokupa fursa ya kufanya kitu chochote, kifanye kwa kujitoa, kifanye kwa kujituma, kifanye kwa kujidhabihu. Hii ndio inamaanisha umemtolea Mungu moyo wako, na sadaka hii ataipokea. Kitabu cha Mithali, Mithali 23 na mstari wa 26. Angalia Mungu anachoitisha kwako kabla hajaitisha hela. Leo hii ibada zimeweka mkazo kwa fedha. So watu wengi njia zinafunga, milango inafunga kwa sababu tunang'ang'ania lazima nimpe Mungu hela. Sawa, hautaenda mbali kama utampa Mungu hela na moyo wako haujaambatana naye. Anasema mwanangu, nipe moyo wako. Just give me your heart. Inanitosha kabisa. Hajasema nipe hela zako. So ni nini ambacho unaweza ukafanya na moyo wako wote kwa Mungu? Ni nini ambacho unaweza kufanya kwa kujitoa? Nilipokuwa naanza huduma, nilianza huduma na watoto wadogo, wadogo sana, vitoto, hata sio watoto wadogo, vitoto. Lakini ungelipita pale, ungelidhani nahubiria malecturer. Nakumbuka ibada yangu ya kwanza niliwafundisha nguvu ya zaka. Toto vidogo kweli, nguvu ya zaka. Waliporudi siku ya pili niliwafundisha kuhusu umuhimu wa kujazwa na Roho na kunena kwa lugha. Na moyo wangu wote. Nina hizo notes unajua. Hatukija nakupa. Notes za 90, naongelea kuhusu notes za 97 pale, 96, 96. Nahubiria watoto na nikawahubiria, ilikuwa semina ya wiki nzima. By the time nilifika Ijumaa nikawaambia lazima wajazwe. Na nilifanya na moyo wangu wote. By the time nilimaliza Jumamosi, nilikuwa nishapata mwaliko wa kwenda kuhubiria walimu, kwa sababu nilihubiri na moyo wangu wote. Na nilipoenda kwa hao walimu kuwahubiria, nakumbuka niliwahubiria kuhusu kuvunja laana za maisha. So nilikuja na laana 10 za kuvunja. Sasa ilipofika Jumamosi zilikuwa hazijaisha. Wakaitisha wenyewe ya kwamba mchungaji, utarudi tumalizie. Kwa sababu nilikuwa nimefundisha sijamaliza. Na moyo wangu wote. Hivyo ndio kanisa lilizaliwa. Myles Munroe anasema kikiwa moyoni mwako kitakuwa mkononi mwako. So Mungu anaitisha hii sadaka kwako. Wengi tunamtumikia huyu Mungu shingo upande. Tunafanya vitu shingo upande. Tunafanya hivi vitu mioyo yetu haimo. Mwanangu, nipe moyo wako. Siku utaomba na moyo wako. Siku utatumika na moyo wako. Siku utafanya chochote na moyo wako. Na usisahau ni kujituma, kujitoa na kujidhabihu. Siku itafika hicho kiwango, hiki unachotafuta lazima upate. Anatafuta sadaka ya moyo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na 5. Mungu anaitisha moyo wako. Kumbukumbu la Torati. He needs your heart. Anasema sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja tu. Na angalia anachosema mstari unaofuata. Mstari wa 5. Anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Anataka moyo. Toka katika hii utendaji wa shingo upande. Saa ingine lazima wakufuate ndio ukumbuke kuja ibadani. Saa ingine lazima wahubiri kuhusu utoaji ndio utoe. Umeruhusu roho za manipulation. Fanya unachofanya na moyo wako. Lazima ung'atwe kidogo ndio uombe. Jenga standard ya maombi. Yaani una shida, una shida, hiki ndio kiwango chako cha maombi. Haupungui. Hiki ndio kiwango cha maombi unachompatia Bwana. Hiki ndio kiwango cha utoaji wako. Hiki ndio kiwango cha utumishi wako na moyo wako wote. Hata unapoenda kanisani, unaenda ibadani, licha ya kwamba unatembea, acha watu waone moyo wako. Jinsi unavyotembea kwenda ibadani, usiende ni kana kwamba wakikuita wakakwambia unaonaje twende huku, unaweza ukarudi. Yaani unavyotembea wanajua huyu mtu kuna mahali anaenda, iwe mvua iwe jua. Mungu anasema nipe moyo wako. Ikipatikana saa ya kuimba, imba na moyo wako. Sometimes the way watu wanaabudu, naona tu ni afadhali nifunge macho. Naabudu amekaa ni kama yani yupo yupo tu. Anasema mwanangu, nipe tu moyo wako. Hata kama ni wimbo mmoja, niimbie tu na moyo wako. Hata kama ni maombi ya dakika 30, niombe tu na moyo wako. Hata kama utanitolea 500, itoe na moyo wako. Hata kama utahubiria nafsi moja, ihubirie na moyo wako. And then utaona kitakachofanyika. Sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaitaka kwako ni moyo. Number 2. Vitu vinne ambavyo Mungu anataka umtolee. Cha pili, Mungu anataka umpe muda wako. He wants your time. Mungu anataka muda wako. He wants your time. Nisikilize mtu wa Mungu kwa umakini kidogo. Kuna vitu havitabadilika katika maisha yako usipojifunza kumpatia Mungu muda wa kutosha kuhusu hicho kitu. Tenga muda kwa ajili ya Bwana, ni sadaka. Utakuwa umemtolea kitu ambacho atakitumia. Muda wako kwa Mungu ni kama mtaji. Umempatia Mungu mtaji ambaye atageuza maisha yako. So kuna kipindi ambacho vitu unavyovipitia, anachotafuta Bwana kutoka kwako, anatafuta muda wako tu. Anakuita saa nyingine akiona usikii sauti yake, anakutengenezea mazingira. Atatengeneza mazingira watu wakuache, hakuna mtu uliye naye. Atatengeneza mazingira hata ukose hela. Huna hela kabisa. So huwezi ukasafiri, huna cha kukula. Hii yote sio kwamba anakutesa, anatafuta tu upate muda ukae naye atifue hiki kitu. Pate wewe unapobaki peke yako unalalamika, unapokosa chakula, atatengeneza muda mpaka upate huna usingizi. Yaani umeenda kulala, imefika saa 4, macho yamebaki hivyo na huna cha kufanya. Mungu anachotafuta hapa, anatafuta muda na yeye. Hii ni sadaka anaitisha, sunipe hii sadaka niingilie kati, nigeuze umateka wako. But hujawahi tambua anachotaka Mungu, anataka umpe muda wako. You give him your time. Mathayo sura ya 26 mstari wa 40. Yesu alitoa hii siri kwa Petro. Akasema nimewaleta mlimani, nilitaka tu nipate muda na nyinyi. Mathayo 26 mstari wa 40. Wakati ule watu wawili, Mathayo 26 mstari wa 40, 26, 26, 26. Anasema akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami tu hata saa moja? Yaani msingetenga tu muda, muache usingizi wenu. Usingizi ni mzuri sana kuzidi bibi. Usingekaa tu na mimi muda wa saa ili tupige hivi vitu pamoja, tugeuze hiki kitu na wewe. So hapa Mungu haitishi fedha dada au kaka, Mungu anaitisha muda. Ukisoma Mathayo sura ya Marko sura ya 3 na mstari naamini wa 13 hadi 14, anasema akawaita 12 ili wawe naye. Marko sura ya 3 akawaita 12. Then ashara anasema kwenye Kiswahili. Marko sura ya 3 mstari wa 13. Kiangalia hapa anachotafuta ni muda. He just wants your time. Akapanda mlimani, akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Angalia mstari wa 14. Ona anachotaka kwao. Akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye. Hiki ndiye alichotaka, na kwamba awatume kuhubiri. Angalia matokeo ya sadaka ya muda, mstari unaofuata wa 15. Ukishakaa naye tena wawe na amri ya kutoa pepo. Wawe na amri. Katika kutembea kwako na Mungu unaenda kukutana na vitu viwili. Unaenda kukutana na uweza na utakutana na mamlaka. Power and authority. Kila mwana wa Mungu ana power. Mwana wa Mungu yoyote ana power. Kitu ambacho hauna ni mamlaka. You don't have authority. Power wale waliompokea aliwapa uwezo. So wote tuliookoka tuna power. Lakini kuna kitu ambacho hauna. Kuna kitu unaongeza kwa power ambacho kinakupa matokeo. Unachoongeza kwa power, unaongeza mamlaka, authority. Power inapatikana kwa kupokea Kristo. But mamlaka yanapatikana kwa ukaribu wako na Kristo. Utapewa mamlaka kwa ukaribu ulio nao na uongozi. Utapata una mamlaka fulani ukifanya vitu watu wanavifanya. You have authority kwa sababu ya ukaribu ulio nao. That's why mtoto wa rais ana mamlaka fulani kwa sababu ya ukaribu wake na kiongozi. Huwezi ukamchezea tu. Ana mamlaka fulani kwa sababu ana ukaribu. Ni simu tu atapiga na yeye ana namba direct. Wewe kitambo upitie kwa katibu mkuu, umeshakwenda. So Mungu anataka sadaka ya muda ili akupe mamlaka ya biashara, akupe mamlaka ya fedha. Kuna mamlaka unapewa mpaka unafika una mamlaka ya mataifa.
Unaongea na malango ya mataifa yanafunguka. Una mamlaka ambayo unapewa ya watu. Unafanya kitu fulani, watu wanajitokeza kwa sababu ya mamlaka uliopewa. Na hii inatokana na sadaka ya muda. You gave God time. Sadaka hii ya muda au hiki unachomtolea Mungu kwa muda wako, hiki ndio Mungu anakitumia. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 8 anasema msikaribieni Mungu naye atawakaribia. Toa muda kwa Mungu na yeye atatoa muda kwako. Unaliona hii? Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. So muda utakaotoa kwa Mungu ndio muda ambao Mungu atatoa kwako. Huna muda naye, naye hana muda nao. Ubize wa Mungu kwenye shughuli zako, awe bize na swala lako, inategemea na jinsi wewe ulivyo bize na yeye. So kuna sadaka ya muda. Kuna changamoto ambazo zitahitaji ufunge kila unachokifanya, uzuie unachokifanya, upate muda wa kutosha na yeye ili akupe maelekezo. La sivyo kutembea niombee, niombee, nitabirie, nitabirie, haitawahi badilisha hiyo hali. Unahitaji sadaka ya muda. Kaa na Mungu wako, kaa pale. Afadhali unasinzia mbele zake, lakini atakuelekeza. Unahitaji muda na Mungu. Na tunaposema muda na Mungu, tunamaanisha muda na neno lake, muda uweponi mwake. Kuna watu ambao hatima zako zimefunga, hazijafunguka kwa sababu huna muda na Mungu. You have no time with God. Egeza muda na Mungu ili naye aegeze muda wake kwako. Hiki kitu kinaenda na umeweka nini ndio utoe nini. Umeweka muda kiasi gani kwa Mungu ili utoe kila faida ambayo unaitaka. Kuna sadaka ya muda. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. And then namba 4, sadaka au kitu cha nne Mungu anataka umpe. Mungu anataka umpe kipawa chako, your talent. Kipawa chako. Kitu cha nne ambacho Bwana anataka kwako ni kipawa chako. Namba 3 ni kipawa chako, your talent. Fika mahali ambapo unaweza usiwe na hela, unaweza usiwe na chochote, but angalia ndani yako una nini ambacho kinaweza kufanya kazi katika ufalme wa Mungu. Kitoe. Anzia pale, kitatengeneza daraja ya kukuvusha. What do you have? Una nini ambacho Mungu anaweza akatumia? Kipawa chako kina uwezo wa kukuvusha, kwa sababu Mungu hajakupa bure, amekupa hiki kitu atakihitaji. What do you have ambacho Mungu anaweza akakitumia? Niligundua Mungu alinipa uwezo fulani wa ushawishi. Alinipa. Mungu alinipa uwezo fulani wa ushawishi. Huyu bwana tulisoma naye na amenikumbusha leo hii. Tulisoma naye shule moja. Bwana Yesu asifiwe. Soma naye shule moja kabisa. Haleluya. Amenikumbusha nikiwa tu form 1. Nilikuwa na uwezo wa kushawishi wanafunzi, tukatengeneza party kwenye kijiji changu na wakasafiri kutoka mikoa mbalimbali. Form 1 mikoa mbalimbali wakaja, na yeye alikuja pia. Usiku huo na yeye alikuwemo. Alisema, "Pastor, nilikuwa kwenu." Uliza wapi? Asema, unakumbuka tukiwa form 1 uliitisha party mpaka mama form 4. Form 1 ameitisha mpaka form 4. Wakaja kutoka mikoa mbalimbali. Kaka yangu alikataa mara ya kwanza. Lakini alipoona hao watu akasema, samani, unashawishije hawa? Na kipawa hicho ndio niliamua kumpa Mungu. Ndio kimenitoa. Una nini brother? Unaweza usiwe na hela, lakini una nini ambacho Mungu anaweza akatumia? Nitakupa andiko ndio ujue, sio tu fedha. Somewhere una kitu ambacho Mungu anaweza akatumia, umekaa nacho. Na ujue kitu kimoja, Mungu wako hawezi akakwama. God can never be stranded. Kaa na kipawa chako, atatafuta mtu mwingine, atamuweka afanye, lakini maisha yako yanaendelea kufunga. Una nini? Una nini? Si ajabu tuwe tunahangaika hapa kuhusu mitambo na kuna injinia wa mitambo amekaa nayo, anangoja Mungu anipe unabii. Hauhitaji unabii. Spika zinapiga honi na wewe unaangalia. Nenda peleka kipawa chako pale. That's how you do it. Na hii ndio itakayokutoa, hii ndio itakayokuinua, hii ndio itakayobadilisha maisha yako.
Una kipawa gani? Angalia Biblia yako nikuonyeshe kitu. Kutoka sura ya 31 mstari wa 2 hadi wa 5. Mungu anatumia kipawa, talent. So angalia katika maisha yako ni hivi vitu Mungu amekupa. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari ni ule wa 2 hadi 5. Kutoka, Exodus chapter 31 mstari wa 2 hadi wa 5. Angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri. Sasa sijui mama ndio Uri na baba ndio Huri, hapo hapo tutauliza huko. Yaani anasema ni mwana wa Uri, so tuseme Uri ndio baba. Hawa jamaa walipendana vizuri. Yaani mke anaitwa Uri na mme anaitwa Huri. So nimemuita Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda. I say, mstari unaofuata tupite hapo. Anasema nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. This man is a technical man. Huyu mtu anaweza akatengeneza chochote ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Mstari wa 5, na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Huyu Mungu hakumpa hela, lakini alimpa talanta. Akamwambia tumia hii unisaidie kujenga hekalu langu. Huyu jamaa alikufa miaka mingi sana. Alikufa hata kabla ya Yesu. Lakini unaona jina lake watoto wake wanalisoma. Uri, na sio la kwake tu. Majina matatu jamaa ameingiza kwenye kalenda. La kwake, la mama yake na la baba yake. Kwa sababu alitumia kipawa chake. Hawatuambii alitoa dola. Hawatuambii alitoa pound, but alitoa talanta. Alitoa kipawa. Ni ajabu sana ukae kanisani una uwezo wa kuimba na umekaa. Kazi yako ni kukosoa wanaoimba. Umefunga hatima yako. Yaani wewe ni kukosoa tu. Hiyo sauti ya kwanza ingeenda high, ifike peak. Ikifika peak inaenda Hicho ndio unachofanya pale ulipokaa. Hicho ndio wewe unayofanya. Weka kipawa chako kama sadaka kwa Bwana. Weke kama sadaka. Ndio njia ambayo Mungu ataitumia kuvusha maisha yako. Naona ukivuka katika jina la Yesu. And then number 4, Mungu anataka umpe nini? Mungu anataka umpe rasilimali zako, your resources. Hapa ndio fedha zinaingia. Mungu anataka umpe rasilimali zako. Once your resources, Mithali sura ya 3 na mstari wa 9. Una uwezo wa kumpa Mungu rasilimali zako. That is kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Katika Mithali sura ya 3 anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Honor him. So mwabudu Mungu kutoka kwa kila alichokupa. Ni aibu uje Mungu amekubariki na unakuja mbele zake mkono mtupu. Ni aibu sana mtu wa Mungu. Yaani kutoka kwa kila alichokupa. Kama unakumbuka nilichokufundisha Jumapili, sadaka ni kama ujumbe unaotoa katika ulimwengu wa roho. Na kanuni ya sadaka unatoa kulingana na kiwango ambacho Mungu amekubariki. Alisema kila mtu amtolee Bwana kulingana na jinsi alivyombariki. So unachotoa ni unatoa ujumbe, Baba, mimi hiki ndio ulichonibariki na ndio ninachokupa. Akigundua alikupa zaidi, unatafuta demotion. Ndio njia ambayo unaona wengi hatupandi kiuchumi, wengi hatutoki kifedha, kwa sababu amekubariki mno. Ulishawahi sikia akisema unto him more is given. Yule ambaye amepewa zaidi, Mungu ataitisha zaidi kutoka kwake. So sadaka ni ujumbe wa kiroho. Usijidhalalishe katika uwepo wake, usijishushe katika uwepo wake. Una uwezo wa kumtolea Mungu kulingana na rasilimali zako. Tamani ufike mahali kumwandikia Mungu cheki. Tamani ufike mahala kulingana na kiwango Mungu amekubariki. Ameshakupa boma, ameshakupa majumba, una nyumba za kukodisha. Sasa anza kuwa na maono ya kujenga makanisa, ya kwamba natamani nimjengee Mungu kanisa. Hizi kanisa ndogo ndogo za kukaa watu 20, fanya mwenyewe. Hilo kanisa la Teens Church ambalo liko pale, Hapo penye limefika tumejenga na milioni 20. Unaonaje Mungu amekubariki na una milioni 100 na ukaamua matano kama haya? Hebu jaribu kufikiria umpate mchungaji kijijini na umpe kanisa kama hiyo. Wanaweza wakakuombea mwaka mzima. Yaani kunigwa usiku ni kitu kigumu sana kwako. Yaani wale wa jamaa anaweza amrisha wazee wa kanisa na waambie usipofunga kwa ajili ya huyu jamaa, wewe sio mzee wa kanisa hapa. Umempa kanisa kama umwambie wewe kaa pembeni, mchungaji kaa pembeni ili natengeneza. Na waingie ndani wasali mle na wanamwabudu Mungu wa kweli kutoka mfukoni mwako. Wewe ulileta tu watu wako na ukasimamisha vyuma, wakachoma na ukapiga bati, ukamwambia mchungaji, hivi vingine maliza mwenyewe. Nisikilize, yule anaweza akafunga kavu 40, anakubariki. Kavu 40. Lakini angalia, hizi zote unamaliza tu katika vitu ambavyo havifai, safari ambazo vitu unakula kula tu vitu ambavyo mwisho wa siku unaenda chooni umevisahau. Hii haiwezi ikasaulika hii. Tasaulikaje? Unambariki, unamtolea Mungu mali zako. You give him. Mtu aliyenipa gari nilimwambia ni hivi. Nilimwambia ni hivi. Mradi naishi kwa hii dunia, lazima ubarikiwe. Hata kama Mungu hataki kukubariki, nitamshawishi kwa nafasi aliyonipa, atakubariki. Na akikataa, atakachonibariki nitakugawia. Nilifika huko. Aliyenipa aliniita na akanipa, akaniambia mchungaji, funguo ndio huu. Akamwambia hii ni ya kwangu. Nikarudi nyumbani nikatulia. Niliwaza sana ni maombi gani nimuombee huyu mtu. Nilishindwa. Nimuombee ulinzi, nimuombee nini? Haitoshi Mungu, nimuombee, nimpe nini? Now fikiria huyu ni mmoja tu. Na kuna wengine amefanya kwa huyu na huyu na huyu na yule. Yule mtu utamuuaje? Wewe ndio umejiweka cheap. Yaani umejiweka rahisi, unaweza kupigwa ngeta tu. Yaani shetani anafanya tu hivi umeanguka. Ngeta tu. Yaani umejiweka rahisi. Kuna watu unakumbuka Petro alisema Simoni, Simoni, shetani amekutafuta akupepete kama ngano. Unajua kukupepeta kama ngano? Adui anataka akuinue. Kupepeta ni kubeba. Kwa akisema kupepeta, unatakana uone sinia na mchele juu yake ambao umejaa makapi. Wanainua juu, afu wanarudisha. Anasema shetani anataka akupepete kama ngano, akupeleka juu na kurudisha. Hii inaongelea nini? Inaongelea uzito wa kiroho. Ya kwamba anaopepeta wapepetwe wapelekwe juu na kurudi, inategemea uzito wao. Kuna watu hata ukimweka kwa hiyo sinia inachanika. Yaani uchukue jiwe na uweke kwa hiyo sinia, utapepetaje? Imechanika. Umeenda na sinia mwenyewe. Na hii ndio njia ambayo unamtumikia Mungu na fedha zako, ambayo inafanya unaongeza uzito wako wa kiroho. You add your weight. Anajaribu kukushika, yes, atakubeba. Sio kwamba atakubeba, atakubeba. Yaani usiseme ya kwamba hawezi kukubeba, kubeba na kubeba tu. Lakini swali ni anakupeleka wapi? Kwa sababu Biblia inasema na shetani akamchukua Yesu. Kama alibeba Yesu na wewe utabebeka. Akamchukua Yesu. Lakini alienda wapi naye? Kaenda naye, kafika mlimani akasema, samahani, tulia hapa. Tulia hapa. Hebu geuza ile jiwe liwe mkate. Alishindwa kwa sababu ya uzito wa kiroho. Why? Kwa sababu ya mashahidi waliokuwa wamemzingira Kristo. Kwa sababu ya uzito wa neno la Mungu, sadaka yake ambayo ameitoa kwa ajili ya Bwana. Usingembeba umpeleke popote. Na ukisoma Biblia inasema na shetani akasema, akamwacha kwa muda. Akasema nitaondoka kwa muda, acha nipunge upepo kidogo, ungeniua, tarudi baadaye. Hata kubeba wewe katika jina la Yesu. Hebu tumalizie hili somo. Songe mbele kidogo, tumalizie hili somo. Nimekupa vitu vingi. Faida za utoaji. Kwa nini unatoa? Unafaidika nini? Unatarajia nini ukimtolea Bwana? What do you expect? Sadaka sio mchango. Sadaka ni ibada. Na ibada hiyo ina faida zake. Sadaka ni ibada. It is a worship to God. Na kama ni ibada, ina matunda yake. So usitoe toa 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 tu, toa na kupima. Hivi vitu unavipata, usipovipata then inamaanisha either ubadilishe kanuni. Faida ya kwanza ya utoaji ni baraka. Unapomtolea Mungu lazima ubarikiwe. When you give to God, you must walk in the blessings of God.
Hauwezi ukamtolea Mungu na huku unaishiwa, unamtolea Mungu na huku unaporomoka. No. Either mahali unapotoa sio sahihi, au mwenendo wako wa utoaji sio sahihi. Baraka ya kwanza ya sadaka ni baraka. Unapomtolea Mungu utajazwa na baraka. Utaona na wewe watu wanakupa. Mungu naye anakufungulia milango. Utaenjoy kutoa kwa sababu unatoa na kubarikiwa. Utaiona katika Malaki sura ya 3 na mstari wa 10. Tuanzie pale. Chukue tu mojawapo ya sadaka na uone jinsi. Malaki sura ya 3 na mstari wa 10. So one of the blessings of giving is blessings. Hii ndio faida. These are the benefits. Mojawapo ya faida ya utoaji. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkishafanya hivyo ni jaribuni kwa njia hiyo. Yaani hebu mjipime. Hilo neno ni jaribuni, anzeni kujipima baada ya kutoa. Jiwekeni kwa mizani muone nitakachofanya. Na hiki ndiye anafanya. Hiki ndiye anachofanya. Anasema, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Unaona tayari mbingu zako zitakuwa wazi na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. So ninapotoa najipima na hiki kitu, naangalia mbingu zangu. Nao nikufahamishe kitu. Mbingu zikiwa wazi haimaanishi Mungu anatoa, anagawa zawadi. Hapana. Au mbingu zikiwa wazi haimaanishi utaona mwanya. Una uwezo wa kujua faida ya mbingu wazi kwa maandiko tu. Mbingu zilipokuwa wazi wakati wa Nuhu, kilichofuata ni mvua. So mbingu wazi inamaanisha nitakupatia upako. I will give you an anointing. So katika mbingu kuwa wazi utapata kuna upako kwenye biashara yako, kuna upako kwenye ndoa yako, kuna upako kwenye juhudi zako ambao unakuwezesha kufanya zaidi. Then ukisonga mbele kidogo, mbingu zilipokuwa wazi ilikuwa ni wakati Yesu anabatizwa. Anasema mbingu zikafunguka. And then nikasikia sauti ikitoka juu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. So mbingu zinapokuwa wazi kuna upendeleo ambao unakuja kwako. Inazalisha kibali ambacho sio cha kawaida. Umpende usimpende, Mungu amemcomment. Huyu ni mwanangu wa pekee, msikilizeni. Sitaki mjadala, sitaki mmevutano naye. Umpende sura yako, upende kimo chako, hiyo mimi nimemkubali. So na wewe lazima umkubali. Hawakuwa na jinsi. Ndicho kinachofanyika mbingu inapokuwa wazi kwako. Unaweza usiwe na Kiingereza, Kizungu kinachotosheleza, but sadaka zako zinasababisha upendeleo, zinasababisha Mungu kukupenda. But hilo hilo andiko utapata anasema na sauti katoka juu. So mbingu zikiwa wazi, mojawapo ya vitu ambavyo unavipata ni uwezo wa kuongozwa na Mungu, divine direction. Na sauti ya Mungu lazima itakuandama, anakufuata unapotaka kufanya, usiende huko, nenda hivi. Anaanza kuhusika na hatua zako, anaanza kuhusika na vitu vyako, anaanza kuhusika na wewe. Na ndio sababu Roho wa Mungu alishuka kama kiwiliwili akakaa juu yake. Why? Mbingu wazi ni kuongozwa na Bwana. So sadaka, baraka ya kwanza inakupa baraka. Hii ndio faida ya kwanza. Faida ya pili ya sadaka, utoaji au sadaka unasababisha Mungu kuingilia kati ya hali unayopitia. It provokes divine intervention. Hauwezi ukawa mtoaji na Mungu akakuacha tu kwa mikono ya watezi. Hapana. Mungu huingilia kati. Mungu kuingilia kati, pastor, unamaanisha nini? Ni Mungu anatengeneza mlango mahali ambapo ulikuwa utarajii. Mungu anatengeneza kuponyoka kwako kwa hali ambayo hukutegemea. Anaingilia kati tu. Hawezi akaruhusu uaibike. Hawezi akaruhusu ukwame. Hata mahali ambapo ulikuwa huna jinsi ya kutoka, utashangaa mlango umepatikana utoke. Ndio maana ya Mungu kuingilia kati. Na hii inazalishwa na sadaka. Utaiona katika Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mruhusu Mungu aingilie kati. Utashangaa jinsi atakuinulia watu ambao watakusaidia kusomesha watoto. Nikianza huduma bado iko changa, changa mno. Yaani huduma ilikuwa ni changa kweli.
Sina uwezo wa kulipa ada hiyo kubwa, na nimepeleka mtoto boarding, na mtoto yuko boarding nje ya nchi, ni mbali kweli. Kwenye hiyo shule, kwa mazingira ambayo sikujua, Mungu aliniinulia mhasibu. Yule jamaa alinipenda tu. Ilikuwa hiyo sio sheria ya hiyo shule. Number 1, huwezi ukatuma pesa na M-Pesa, lazima uweke kwa bank. Bank ya hiyo shule sisi hatuna huko. Lakini Mungu aliniinulia tu huyo jamaa. Akasema pastor nitumie tu. And then hawezi kumfukuza. Na yule jamaa akawa ni senior accountant kwa hiyo shule. So hata wakati sina, namwambia lo, sijawa sawa. Anasema lete tu mtoto. Huyu ni mtoto wangu bwana. Kamuinua mpaka vile alimaliza. Hata wakati ambapo watoto wanatoka shule, wakitoka shule wanabebwa na basi la shule mpaka Nairobi. Saa nyingine nimejisahau, napata ameweka jina la mtoto. Sijalipa, amelipa hela yake. Sema nimelipa pastor, utanilipa baadaye. Aliinua mtu, divine intervention. Na mtoto akasoma. Na niliposoma huyu, nilipoona huyu amesoma, ukipata fursa itumie. Nilipoona hiyo fursa nikapeleka na mwingine. Kachomeka pale pale, aende nayo. Akasema watoto wako, ni sio kabila langu, sijawahi muona, hatujawahi kaa naye. Nilienda kukutana naye baada ya mtoto kusoma karibia miaka 2. Ndio naenda kumuona. Yeye anasikia tu sauti yangu na mimi nasikia sauti yake. Anasema watoto wako ni watoto wangu. Wapi na wapi? But Mungu anaingilia kati. Na hivyo ndio alininusuru ili watoto waende. Mtu wa Mungu, unaweza kupata Mungu kuingilia kati kupitia sadaka. Unaona hii? Bwana akujibu siku ya dhiki. Dhiki ni hali ngumu. Mtu kama alikudanganya kwamba ukiokoka hautapita pagumu, alikudanganya. Anasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Hii iliandikwa, hawajaandikia misukule. Limeandikiwa wana wa Mungu, inamaanisha kumbe wana wa Mungu nao wanakuanga na dhiki. Acha kulia ya kwamba napita pagumu, napita pagumu. Sijui Mungu ameenda wapi. Yupo. Anatafuta kukujibu na atakujibu katika jina la Yesu. Anasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Unainuliwa kwa sababu ulishushwa. Sasa kulia, mimi sijui kwa nini nimedondoka. Umedondoka ili uinuliwe. Anasema akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Kuna msaada mingine ambayo haitatoka kwa mjomba, haitatoka kwa shangazi, haitatoka kwa rafiki, inatoka patakatifu. Ni kama vile Mungu alituma kunguru. Haijatoka kwa jamii ya Elia. Kunguru imetoka tu kwa jamii ya ndege, inaenda kuhudumia nabii. Mungu anakutumia msaada kutoka patakatifu. Acha kuangalia sana shangazi atatuma siku gani. Saa nyingine shangazi hatumi, mjomba hatumi, Mungu anataka atume. Anamtuma mtu ambaye hutegemei. Anasema na kukutegemeza toka Zayuni. Angalia mstari unaofuata. Anasema azikumbuke sadaka zako zote. Kinachochochea ili andiko huu mstari anakuonyesha kinachochochea mstari wa kwanza na wa pili ni hizi sadaka zako. Anasema kupitia sadaka zako zote azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Wanzi zimedondoka, we tulia. Kazi ya sadaka yako ni nini? Mungu atakutumia msaada kutoka patakatifu. So uwe hapa leo hii, ikifika mahala umeangalia kijana wako hajakutumia, binti yako hajatuma, ukiangalia pale baba yao hajatuma, marafiki hawajatuma, angalia juu, atakuletea msaada kutoka patakatifu. Anaagiza msaada. Aliwaletea wana wa Israeli mikate kutoka mbinguni. Alikuwa anaitengeneza mwenyewe kutoka kwa oven ya mbinguni. Zinakuja fresh, bado ziko moto. Wale wa jamaa walikuwa wanazikuta tu ndio zinadondoka, zinavimba tu. Wanazichukua, akawaambia hizi kwa sababu ziko moto, mnakula siku hiyo hiyo. Kwa sababu hizi nazitengeneza fresh, hazitakikani zilale. Kila siku ameweka mawaita mbinguni, hebu tengenezeni. Anatengeneza keki. Hajamaa wanaambiwa tu tengeneza chai, alafu nenda mahali fulani okota mkate. Unaonaje hayo maisha? Anawatumia msaada kutoka juu. Mbona unakata tamaa? Mimi wameniacha, nina roho ya kukataliwa. Unaweza ukakataliwa na watu, lakini huyu wa juu akitumia sadaka zako anakuagizia msaada. Kama ni wewe sema amen. Wanadamu wanaweza wakakusahau, na saa nyingine Mungu huwa anafunga macho yao wakusahau ili ajionyeshe, ajidhihirishe kwako.
Njia ya kujidhihirisha kwako ni ile ambayo kuna watu ambao hawako wa kukusupport, and then anajitokeza. Pap, ameleta msaada kutoka patakatifu na kuambia fanya shughuli hii, twende kazi. So sadaka yako faida inamfanya Mungu aingilie kati. Namba 3, sadaka inakuokoa kutoka kwa mapenzi ya adui. Kupitia sadaka yako kusudi la adui utaliona likifutika hivi. Alichotarajia shetani utakiona kikigeuzwa. Ndio nguvu ya sadaka. Inapindua, sijui nifanyeje. Kupitia sadaka yako Mungu anakuponya na kutoka kwa mapenzi ya adui zako. Zaburi 41 mstari wa kwanza hadi 3. Saa nyingine adui ana matarajio. Usiwahi ruhusu matarajio ya adui yakatimia kwako. Na njia ya kupindua matarajio ya adui, unacheza na sadaka. Cheza na sadaka. Anasema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Kwa kumkumbuka mnyonge. Hii ni sadaka alitoa kwa wahitaji. Anasema Mungu atamuitoa kwa dhahabu. Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiaye adui zake. Unaona kazi ya sadaka hapo? Usimtie kwa hali wanayomtakia adui zake. Kuna wengi wako hapa, kuna watu kule kijijini wamekuombea ajali, abiringike, asitoke akiwa hai. Hizo zote zisikuokopeshe. Toa sadaka, cheza na sadaka. Na ndio sababu nimekupa aina mbalimbali za sadaka. Cheza nazo dada. Wanaomba, wanakuona wewe ndio huyo hapo umefika. Wanashindwa alifika fikaje. Wanarudi kwa mganga wake. Si ulisema umefunga magurudumu, iliendaje? Anasema sijui alivyoruka. Why? Mungu atakuokoa kutoka kwa wanacho kutarajia. Anasema Bwana atamlinda na kumuhifadhi. Rudisha juu. Bwana atamlinda. Oh. Bwana atamtege. Okay. Leta linalofuata. Namba 3. Namba 3. Anasema Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Twende namba 4. Hii ya kumtandikia sijui vizuri. Hatugonjeki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatugonjeki, so hapo tunapita haraka haraka, chap chap. Anasema nami nalisema Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. So sadaka yako inakuepusha na wanachokutarajia adui. Inakuepusha nacho. Wanakuombea nini? Wanakupangia nini? Wanawaza nini? Wewe usihangaike nao. Cheza na sadaka. Namba 4. Ni nini kazi ya sadaka? Sadaka inakuweka chini ya ulinzi wa Bwana. Inakufunika. Sadaka yako ni ufuniko. Unaposali mahali popote, husika na sadaka za pale. Hizo sadaka zinafanyika mfuniko kwako. Malaki 3:11. Hii ni aina ya sadaka ambayo Mungu anaitumia. Anasema nami kwa ajili yake yenu nitamkemea yeye alaye. Unajua, kwa sababu ya sadaka kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala misabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mimi mwenyewe, Mungu anasema yeye mwenyewe atamkemea alaye, anakuweka katika ulinzi. So unaishi katika usalama, vitu vyako haviharibiki, mali zako haziharibiki, maisha yako hayaharibiki, kwa sababu Mungu ameweka ulinzi kwako. And then namba tano. Nini faida ya sadaka? Sadaka inakupa maisha marefu. Kando na hii sayansi iliyokuja kwa mtandao kula hivi ndio usizeeka haraka, mimi nami nakuongezea, toa sadaka ndio uishi muda mrefu. Tatuambia vitu vingi. Kuna mtu alikuja, mtu fulani alikuja kututembelea, akatufundisha, akasema unataka ngozi iwe smooth, unywe maji sijui lita ngapi. Kaambia mama, hapa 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 lita ngapi wamesema? Akasema unywe maji lita. Akasema usinywe sukari. Sasa ninywe nini? Akasema ukunywe vitu vya uchachu chachu, matango tango. Kaambia mama ya sage yale.
Nakuja ofisini, njaa imeniuma, nimetoka mfungo, natarajia kula. Natarajia kula. Njaa imeniuma kweli. Naitisha juice, inaletwa tango, haina chochote wala chumvi. Ya nini? Toa hii kitu hapa, leta Pepsi. Haleluya. Hapa ndio nikagundua ni hivi. Ni sawa kwenda nao, lakini ni hivi utateseka bure. Akasema ni ile mboga mboga, mboga mboga, chaza mboga na zisiive. Kula tu. Tunakula tunaangaliana. Kila mmoja unasikia tu kwak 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 kwak. Leo unachana nini wewe? Wacha sungura ifanye kazi yake bwana. Ala. Usile mchele ambao una wanga, sijui wanga ni nini sasa? Nile nini? Umetuondoa kwa kila kitu. Sile ugali, alipoguza ugali ndio nikamwambia, sasa wewe umepitiliza bwana. Ugali umefika huko. Nilidhani utachezea kwa sukari utuache huku na huku umefika. Kajiacha free. Na nikagundua kwenye neno lake. Ni sawa, lazima uangalie unachokula. Sikushtumi ule tu ovyo ovyo. Lakini mojawapo ya njia kuishi sadaka. Na hii ni sadaka ya wazazi. Hata ule hizi makaroti, ule hizi matango, na ukule hizi mamboga, unakunywa maji, yani tumbo limejaa tu. Lakini hauhudumii wazazi, utakwenda tu. Unakufa. Kwa sababu imeandikwa, waheshimu baba na mama ili uwe heri na uishi miaka mingi. So unaweza kuondoa ile andiko na kunywa kula matango. Haiwezekani, alifutiki kwa kukunywa maji. Ati mimi nakunywa maji lita 5. So unatembea tumbo, ukitembea mbele pungu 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 pungu. Hey. Watu wanaumia isi. Acha nikupe andiko Kutoka 20 mstari wa 12. Mbona dawa hii hapa? Unataka kuishi miaka mingi? Amesema vitu katika Biblia. Nimeona hiki cha wazazi na nimeona kuchunga kinywa chake. Anasema ni nani anataka kuishi miaka mingi na aishi maisha mazuri? Wengi wakainua mikono. Naamini ni Zaburi 34. Anasema achunge kinywa chake kisiwe kinaongea pumba. Achunge kinywa chake kisiongee pumba. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako. Angalia ile andiko vizuri. Waheshimu baba yako na mama yako, sio baba wa kiroho, baba yako aliyekuzaa. So huwezi ukareplace baba yako mzazi na mchungaji. Ya kwamba mimi chenye ningefanyia baba nafanyia baba mchungaji. Hapana, hutakuwa salama. Mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana. So sadaka yako ina jinsi fulani inarefusha maisha yako. Tunza baba, tunza mama, tunza wachungaji, watumishi wa Mungu ambao umepewa. Balance. And then uone kitakachotokea. Unasonga, unainuka, unaenda. So sadaka inakupa miaka mingi ya kuishi. And then number 6, sadaka yako inawezesha maombi yako. It boosts your prayer. Sadaka inawezesha maombi yako. Mithali 21 na mstari wa 13. Unapomtolea Mungu sadaka, maombi yako nayo yanainuliwa. So kuna watu ambao unaomba sana lakini wewe sio mtoaji. Matokeo yake inakata uwezo wa maombi yako. Anasema azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Atalilia hata Bwana Mungu hatamsikia. So katika kumtolea Mungu kwa wahitaji, wazazi wako, familia yako, nyumbani mwa Bwana, hizi ni sadaka ambazo umepewa. Matokeo yake ni kwamba maombi yako yanawezeshwa. Nataka nifunge ili somo, nimalize ili somo kwako. Nataka nikuonyeshe mienendo ya utoaji. Unapotoa sadaka, unatakana uwe na mtazamo gani? This is the attitude of giving. Number 1, mwenendo wa kwanza, lazima utoe kwa furaha. Usilazimishwe, usishurutishwe. Toa kwa furaha. Hakikisha una furaha ya kutoa. Changia chochote, usitoe kwa kulazimika. Toa kwa furaha. Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 7. God loves a cheerful giver. So anaangalia moyo wako, anatazama unashurutishwa ama unatoa kwa furaha. Wakorintho wa pili 9:7. Namba 2, toa kwa unyenyekevu, humility. Toa sadaka yako Kwa unyenyekevu. Mungu anatamani sana unyenyekevu wako. Usitoe kwa kujigamba, usitoe kwa majivuno, toa kwa unyenyekevu. Itakusaidia sana sadaka yako kupata uzito mbele za Bwana. Usitoe kwa kujigamba, usijione kama ni wewe, hapana. Toa sana kwa unyenyekevu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 4. Namba 3, hizi ni mienendo za utoaji, attitudes. Toa kwa kujidhabihu, sacrificial. Sometimes jifunze kujinyima kwa ajili ya Bwana. Sometimes jifunze kujitesa kwa ajili ya Bwana. Toa kwa kujinyima. Ile kitabu ya Luka ambayo nilikupa yule dada, hiyo marashi ambaye alimtolea Bwana ilikuwa kwa dhabihu sana. So Mungu utazama kama moyo wako una dhabihu yoyote. Acha sadaka yako ikugharimu. Once in a while katika maisha yako jifunze kumtolea Mungu kinachokugharimu. Jifunze kumtolea Mungu kinachokukost. Itakusaidia. And then number 5, number 4 nadhani. Number 4. Toa sadaka yako kwa malengo, intentional, kwa matarajio. Tumia hilo neno. Toa na matarajio. Uwe na matarajio unayotarajia kutoka kwa Bwana. Sadaka sio mchango. Usitoe kama kusupport kazi ya Mungu. Hapana, toa kwa matarajio. Kila unapomtolea Mungu, hakikisha neno la Mungu likusaidie kujenga matarajio. Hatuwezi tukawa tunamnunulia Mungu viwanja, tunamjengea Mungu, tunafanya haya yote, alafu wewe naye unakuwa squatter. Tarajia na wewe Mungu akupe kiwanja. Hii ndio njia ina boost sadaka yako. Hiyo ndio imani inayoambatana na sadaka yako. Tarajia na wewe Mungu akupe jengo lako. Let him give you. Miaka ya nyuma sana nilipata fursa. Sikuwa na hela. Nikaenda kanisa moja, sina hela, wanachanga hela ya kuleta hema, lakini mimi sikuwa nayo. Lakini nikachukua kazi ya kuwachimbia choo. Walikuwa wanachimba choo ya shimo. Nikamwambia nipatieni hiyo kazi. Mimi hiyo ndio itakuwa sadaka yangu kwa Bwana. Tulichukua na vijana wawili. Tulichimba choo futi 32. Watu wawili. Mikono yangu hii yote ilipasuka. Kwa sababu either napiga chini au navuta udongo kutoka juu. Lakini nikiwa ndani kila stage, kuna mahali tulifika kwenye mwamba. Tulifikia mwamba kabisa. Sio mwamba mzito vile unabondeka. Tulikuwa tukipiga, ninaomba. Nasema Mungu, ninapopasua huu mwamba kwa ajili ya nyumba yako, sitawahi ona ugumu katika maisha yangu. Nilikuwa na matarajio, had an expectation. Kuna kipindi nilitoka kwenye shimo, tumefika futi 26. Nilitoka kwenye shimo, yani ni udongo mtupu. Lakini nilipokuja juu, watu hapo wananicheka. Na wachimbia na wananicheka. Wananicheka. Ah, ona huyu jamaa bwana, ona huyu jamaa, ona huyu jamaa. Anacheka. Lakini nikamwambia Mungu, nimechafuka leo, lakini mavumbi hayatawahi kuwa fungu langu tena katika maisha. Kila kitu nilichokuwa nakifanya, nilikifanya na matarajio. Everything. Na nilipofika chini, tumefika 32, nikamuita mwenzangu chini, tukashikana mikono. Tukasema Mungu, hii ndio sadaka yetu kwako. Kama tulivyochimba kwenda chini, na wewe tuchimbie mahala ambapo utatuficha. That's why nikikwambia sijawahi umwa, usinishangae. Kuna mahali nimechimbiwa. Na kwa sababu nilitoa na matarajio. Toa na matarajio. Kikapu cha sadaka kisipite tu na wewe unadondosha. Hapana, dondosha na matarajio. Be intentional. Halafu mwisho toa kwa shukrani. Give with thanksgiving. Shukuru Mungu ya kwamba amekuruhusu uwe na uwezo wa kumtolea. Toa kwa shukrani. Watu wa Mungu, hili ndio somo la sadaka. Liunganishe na Jumapili. Nitaliweka pamoja kabisa vizuri na ipatikane kitabu kizuri ambacho kitakupa mwongozo. Usiruhusu kupoteza. Nimemtumikia huu Mungu, hii ni mwaka wangu wa karibu 30. This is my 30th year nikitembea naye. Na nimekuwa nikimtolea. Nimeona matokeo. Nachukia sana niwe mchungaji wako na kuhubiria kanisa linafanikiwa na wewe unaporomoka. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja. Lakini njia ambayo naweza nikakusaidia ili ufaidike na unachotoa, pata ufahamu. Hebu shughulikia utoaji wako.
Nimekuonyesha nitoe wapi, nimekuonyesha ni muda gani. Inapopatikana hiyo fursa ya kumtolea Bwana, changamka nayo. Na mtu wa Mungu, hii itakusaidia maisha yako yatoke. Simama tafadhali. Thank you Jesus. Simama tafadhali. Wangapi wamebarikiwa hapa? Wangapi wameelewa neno la Bwana? Usiruhusu hata siku hata moja kupotoshwa kwa somo la sadaka. Una uwezo wa kumtolea Mungu, na hii ni njia yako ambayo utatembea naye. Hii ni njia yako ambayo hauwezi ukawa na pagumu. Ukiona milango imefunga, tafuta unachoweza kumtolea Bwana. Ni ufunguo ambao utakutoa. Ukiona vitu vimebana, tafuta sadaka. Na nimekuonyesha kuna vitu vinne vya kumtolea Mungu. Sio lazima hela. Tenga muda, mtolee Bwana muda wako. Tengeneza nafasi ya kumtolea Mungu rasilimali yako. Pata tu cha kumpa katika vinne ulivyopewa, na utaona maisha yako yanapanda. And then jirekebishe. Kati ya hao watoaji wanne, aina nne ya watu watoaji, jitahidi uwe kwenye orodha ya nne. Mtolee Mungu kila saa na moyo wako wote. Mtolee Mungu kila saa na imani yako. Hii itakusaidia ili sadaka yako isipotee. Inua sauti yako, mwambie Baba asante kwa neno lako. Mwambie Bwana asante. Muinulie Mungu sauti. Mwambie Baba asante, nimelipokea neno lako, nimelielewa na nimerudi nikushukuru Baba, asante. Ungemwambia Bwana asante. Tulio mtandaoni, una uwezo wa kumshukuru Bwana kwa sababu sadaka yako haitapotea. Sadaka yako haitapotea. Sadaka yako haiwezi kapotea. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Mwambie Baba asante, asante Baba, asante Baba, asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na nimekuambia sadaka yako ina uwezo wa kukuokoa na matarajio ya adui kwako. Kila ambacho adui anakitarajia kwako, una uwezo wa kukipindua. Na Mungu amesema unapoomba, muombe Mungu azikumbuke sadaka zako. Nataka uinue sauti yako na umwambie Baba, kumbuka sadaka yangu, kumbuka dhabihu yangu, niokoe na matarajio ya adui katika mwaka huu. Inua sauti yako, omba, mwambie Mungu akuokoe na matarajio, azimio ambalo adui analo juu yako, kila ambacho anasubiri kitokee, mwambie Baba hakitatokea katika jina la Yesu Kristo. Unamjua, unajua vizuri, umekuwa ukitembea na huyu Bwana kwa sadaka, anachotarajia, hiyo ajali anayotarajia, huo mkasa anaotarajia, huo uharibifu anaotarajia, mwambie Baba hautatokea. Sasa una uwezo wa kuomba kwa ujasiri, nipe hilo andiko. Una uwezo wa kuomba kwa ujasiri. Anasema Bwana hataruhusu matarajio ya adui yatokee. Inua sauti yako, mwambie Baba, anachotarajia adui kwa watoto wangu, anachotarajia kwa ndoa yangu, anachotarajia kwa afya yangu, anachotarajia kwa uhai wangu hakitatokea. Inua sauti yako, muombe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni Zaburi 42, naamini ni mstari wa 3 pale. Anasema Bwana hataruhusu kila ambacho wanakutakia wewe, kila ambacho wanakitarajia wewe kwako, hataruhusu kitokee. Inua sauti yako, muombe Bwana, mwambie Baba, 2025 matarajio ya adui hayatapatikana katika jina la Yesu Kristo, hayatapatikana katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, muombe Bwana, muombe Bwana, hayatatokea. Omba kwa bidii katika jina la Yesu Kristo. Sijui wanachokuazia, sijui wanachotarajia kwako, sijui wanachokihitaji kwako, sijui wanachokiomba kwako, sijui wanachokitabiri kwako, lakini una uwezo wa kumuomba Bwana, kamwambia Baba, katika jina la Yesu Kristo, matarajio ya adui kwangu hayatatokea. Zaburi 41, inua sauti yako, mwambie matarajio ya adui. Kuna watu adui amepanga mabaya, lakini hayawezi yakatokea. Inua sauti yako, liombe hilo andiko, liombe hilo andiko. Ni Zaburi 41, naamini mstari wa 3. Anasema Bwana atakuokoa na matarajio yao, Katika jina la Yesu Kristo atakuokoa. Shandele bosa, kwa nini usisome? Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakuokoa na matarajio yao, atakuokoa na maombi yao, atakuokoa hata na dhabihu za kishirikina ambazo anaziachilia juu yako, maana ya sadaka yako ya muda, maana ni sadaka yako ya kipawa, ya talanta yako, maana ni sadaka yako katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Mungu hatakutia katika mikono yao, Mungu hatatia watoto wako, Mungu hataruhusu litokee kwako lile ambalo adui analifikiria kwako. Ungeliomba dada, katika hii miezi michache iliyobaki, acha Bwana akutetee. Anasema jina la Mungu wa Yakobo likutetee na akuikizia msaada kutoka patakatifu, akuitizia msaada kutoka patakatifu pake. Mwambie Baba, niokoe na wanachonitarajia, niokoe na wanachotarajia adui zangu. Oh Bwana, niokoe na kila ambacho adui ameazimia kukitenda hakitatokea kwenye watoto, kwenye ndoa, hata kwa taifa hakitatokea katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, jiombee katika jina la Yesu. Father, we give you praise. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Takupa ili ombi la mwisho na tuende nyumbani. Anasema akuletee msaada kutoka patakatifu. Kuna misaada mingine mtu wa Mungu sio lazima itoke kwa mumeo, sio lazima itoke kwa watoto, anaitoa kutoka patakatifu. Inua sauti yako, anasema Mungu atakuletea. Mwambie Baba, nipe msaada kutoka patakatifu, nipe msaada Bwana, niagizie. Anasema akupelekee msaada. Mwambie Baba, niagizie msaada kutoka patakatifu pako, msaada ambao ni wewe umetoka kwako, sio kwa mwanadamu, sio kwa mtu wa nje, sio kwa mtu mwingine, bali umetoka kwako. Acha ni uonje, acha ni ushuhudie, acha ni experience help from above. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Miezi michache iliyobaki, naamini umesaidiwa na watu, umesaidiwa na marafiki, umesaidiwa na majirani. Muda umefika, tamani usaidiwe na Bwana akuagizie msaada kutoka patakatifu, kutoka juu, msaada ambao hukutegemea kabisa, hukutarajia kabisa, hukuwahi dhani inaweza kutokea kwako. Huyu Mungu anasema ana uwezo kupitia sadaka zako, kupitia dhabihu zako. Anasema ana uwezo wa kukuagizia msaada kutoka patakatifu. Anasema akupelekee msaada toka patakatifu pake na akutegemeze toka Zayuni. Utakula nini? Utakunywa nini? Yeye anasema atatenda, atakupa tu. Ungeinua sauti yako, mwambie Baba, katika biashara yangu naomba msaada kutoka juu, niagizie msaada kwenye kazi zangu, msaada kutoka juu, e Bwana, kutoka juu, kutoka juu. Anasema nimekuwa kijana, leo hii nimefika uzeeni, sijawahi ona mwenye haki anahangaika, sijaona mwenye haki anahangaika, wala watoto wake wanaombaomba msaada njiani, maana Mungu atakuwa msaada wake. Namwagizia msaada kutoka juu, kutoka patakatifu, kutoka kwenye enzi yake. Anaagiza msaada kutoka kwa hazina ya mbinguni, hazina ya mbinguni, from the royal treasury, ili aweze kufadhili mradi ulio nao. Ana uwezo wa kukufadhili kutoka kwa hazina yake ya mbinguni, hazina ya kifalme. Hazina ya kifalme inafungukia mtu fulani hapa, inafungukia familia fulani hapa, inafungukia kijana fulani hapa. Kuna hazina ya kifalme, the royal treasury, ambayo ikifunguka lazima ifadhili kilichokwama kwa muda, akufadhili ulichonyimwa kwa muda, ulichozuiliwa kwa muda. Let the Lord open up the royal treasury, the royal treasury, the royal treasury, the royal treasury. Haijalishi wababu wamesema hautawahi pata, lakini kuna hazina ya kifalme, kuna hazina ya kifalme ambayo inatunza wafalme wake, ambaye ni budget ya mbinguni, ambaye ni budget ya kimungu. Inafunguliwa kwa mtu hapa, inafunguliwa kwa familia hapa, inafunguliwa kwa mwanabiashara hapa, mtaji ambao hukutegemea. Oh, katika jina la Yesu Kristo, mtaji ambao haukutegemea inafunguliwa kwa huduma fulani hapa, watu ambao hukutegemea kabisa. Bwana anawanyanyua, anawatuma kwako direct ili waweze kukamilisha kilichokwama. And my God shall perfect that which concerns me. Bwana atakamilisha kila ambacho kinakuhusu na anaitisha hazina yake. Asante Baba, asante Baba yetu.
katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Ndani ya siku chache tarajia Mungu akushangaze. Nasema tarajia Bwana akushangaze. Na kutabiria, tarajia Bwana akushangaze. Mungu atakufunulia hazina yake nzuri, na hii hazina itakufadhili katika jina la Yesu. Chochote ambacho wamesign na wameapa ya kwamba mwaka huu hautapewa, hazina yake itakupa katika jina la Yesu. Hazina yake itakupa katika jina la Yesu. Msaada kutoka patakatifu kutakuja kwako katika jina la Yesu. Baba, asante maana umefanya katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako, inamisha kichwa chako. Upo katika ibada hii haujaokoka, tampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Sadaka yako ya kwanza ni moyo wako. Mpe Yesu moyo wako, na unapompa Yesu moyo wako, anafungua moyo wake kwako, anaruhusu roho wake kwako, na hekima yake itaanza kububujika kwako. Kama uko hapa na unajua hujaokoka, tampatie Yesu maisha yako, nikupe nafasi, mrudie Bwana. Inawezekana uliokoka ukarudi nyuma, una uwezo wa kumrudia Bwana. Kama hujaokoka na uko hapa, inua mkono wako ili nikusaidie, nikuombee. Kunaye yote ambaye unajua sijaokoka pastor, nami nataka kumpa Yesu moyo wangu kama sadaka. Unajua hujaokoka, inua tu mkono wako kama upo. Father, we give you praise. Father, we thank you. Asante Bwana. Naomba uketi tafadhali, muandalie Bwana sadaka. Umefika wakati wa kulitendea kazi somo ambalo umejifunza. Nimekuonyesha sadaka mbalimbali, ipo zaka, ipo dhabihu, yapo malimbuko. Na leo hii nafasi ipo sadaka ya ibada, shukrani zipo. Njoo, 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 njoo. Kama unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo tu hapa mbele, nitakuongoza sala ya toba na utampokea Yesu katika maisha yako. Please muandalie Bwana sadaka yako. Unahitaji bahasha, unainua tu mkono, ushers watakuja pale, watakuletea bahasha ili umtolee Mungu sadaka kwa heshima. Nitakuombea and then nitakukabidhi kwa mchungaji, atakuongoza sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu, asante maana hakuna anayeweza kuja kama wewe mwenyewe hujamleta. Asante kwa neema ya wokovu ambayo umemuonyesha na kumfungulia. Naomba Mungu muhifadhi, naomba umsimamishe, naomba umtie nguvu, naomba umuimarishe. Futa kila madai ya shetani juu yake kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo mvalishe vazi la kibali, akubalike na wamkubali, na jina lako litukuzwe kwake, na mfunika kwa damu yako, na shetani huna mamlaka tena juu yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nenda na huyu mtumishi atakusaidia, atakuongoza sala ya toba na then utarudi. Andaa sadaka yako. Wale ambao tuko kwa mtandao, tumia namba hizi, zitapokea sadaka yako na itakuwa imewakilishwa na Mungu atakubariki zaidi. Please, unapoandaa sadaka yako, sikiliza haya matangazo. Kesho wainjilisti, tuna zoezi la kupita hapa na pale kwa ajili ya kuwinda nafsi kwa huyu Bwana. So please, mwinjilisti, usikae kimya. Hakikisha umechangamkia hii nafasi. Tutaingia hapa saa 5 kamili ili tuwahi kurudi kwenye mikutano ya zone, vikao cha zone ambacho tutakuwa nacho. So mwinjilisti, jitahidi kesho. Na unataka kusupport hilo zoezi la uinjilisti, una uwezo wa kutoa tu sadaka yako ya kusupport hiyo kazi na Mungu ataipokea katika jina la Yesu Kristo. Please, nakukumbusha siku ya Jumapili tuna ibada mbili. Ibada yetu ya kwanza ni ya Kiingereza, ibada ya pili ni ya Kiswahili. Mafunzo ambayo yatakutoa, mafunzo ambayo yatafungua ufahamu wako ili ujue jinsi ya kusimama na Mungu wako wewe kama wewe. Patikana Jumapili hii na usije peke yako. Mungu anatamani sana ukaweze kutumia nafasi aliyokupa kushawishi na mwingine mje naye. So hakikisha umetafuta mtu, njoo naye. Ni sadaka yako kwa Bwana na Mungu ataipokea katika jina la Yesu Kristo. Wamama waombezi, tuna maombi yetu siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 10:30. Tunaombea madhabahu na Mungu hasahau madhabahu, wa hayasahau. Unapomimina moyo wako kwa madhabahu, na Mungu atafika mahali atamimina moyo wake kwako. Tunapatikana siku ya Jumamosi saa 9 mpaka saa 10:30. Fika na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wa zone na watu wa center wote, viongozi hao, tunarudi tena kesho kumaliza mchakato wetu wa uongozi wa zone ili tuweze kutimiza. So unamjua kiongozi yote wa center, unajua kiongozi wa zone, please hakikisha wamefika kesho jioni saa 11 kamili. Tutakuwa tumeanza. Sio tu kwamba ufike 11, jitahidi ufike at least saa 10:30 ili tuanze mapema na tutatoka mapema, tuwe tumemaliza hilo zoezi na tuliwakilisha Jumapili.
Jumapili ijayo tunaanza ujenzi wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi tafadhali. Tunaanza ujenzi wa madhabahu, tunahamisha madhabahu hapa, tunayaleta pale. So please, tumetoa gharama tayari, yana kazi ambayo tunataka tufanye. Tunahitaji tupate kitambaa cha kufunika kule nyuma, tunahitaji tupate taa nzuri, tuna chuma ambazo tunahitaji. Tunajitahidi tuone kama tutaweka ceiling ili tupunguze joto. So please, mtu wa Mungu, unataka kushughulika na sadaka hiyo, hakikisha unafanya. Nadhani namba ilitolewa, namba inapatikana, but unaweza kuonana tu hata na mama mchungaji and then watakupa namba ambayo unaweza ukarusha sadaka yako. Kwa wale ambao wapo kwa mtandao, ukipata nafasi ya kuituma sadaka yako kwa namba yangu na ni ya madhabahu, hakikisha umenieleza ya kwamba ni sadaka ya madhabahu ili iwakilishwe. Jumapili jioni baada tu ya ibada tumeanza kazi, tunategemea kuifanya kwa wiki moja tu. Yaani utatoka Jumapili ukirudi madhabahu yamehama. Hii sadaka haina mwezi wala wiki mbili. Ni sadaka ambayo inaanza saa hii kufika Jumapili tumemaliza. So changamka, ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Na tunafungua mlango, unataka kuhusika katika ujenzi huu wa madhabahu, uko free. Kazi itafanyika usiku na mchana. Tunaanza jioni, tutaenda mpaka asubuhi. Kuna timu itaingia asubuhi mpaka jioni, kuna timu itaingia jioni, ili kufika siku hiyo tumemaliza kabisa, na madhabahu yatakuwa yanawekwa wakfu katika siku ya maadhimisho. So changamkia hii nafasi, Mungu atakubariki. Nimeitisha familia, nimeitisha wanabiashara. Tumia hiyo nafasi, ni fursa Mungu anakupa, ndio Mungu ataitumia kukubariki. Simama tafadhali, nataka tuwakilishe sadaka zetu kwa Bwana. Inue sadaka yako, mwambie Baba asante, nimelipata neno, nimepata ufahamu, nimerudi na sadaka. Asante kwa kile ulichonipa, nimerudisha sehemu. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Umebeba zaka, umebeba malimbuko, umebeba dhabihu, ni shukrani yako. Chochote ambacho umekuja kuabudu Bwana nacho ni nadhiri. Inua sauti yako, ni dhabihu yako. Mwambie Baba, wewe ndio unajua kile ulichobeba. Kitaje, mwambie nimeleta zaka Baba, ipokee. Ipokee. Hakikisha unainua sauti yako. Hii ni ibada ambayo unaifanya kwa ajili ya sadaka yako. Mwambie Baba, pokea sadaka yangu, pokea malimbuko yangu, pokea zaka yangu, e Bwana Mungu. Asante kwa kutenda, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Nao Baba, inua hiyo sadaka juu nikuombee. Baba, pokea sadaka za watu wako, dhabihu zao, malimbuko, nadhiri ambazo wamezileta. Baba, naomba mkono wako wabariki, mkono wako wainue, mkono wako watofautishe. Hawatabaki kiwango walichonacho, bali wanapanda daraja. Asante kwa kufanya katika jina la Yesu. Naitakaza hii kama meza ya Bwana, naitakaza kama mwili wa Bwana. Na tunaposhiriki kupitia sadaka zetu, Mungu iwe meza ya kututofautisha katika jina la Yesu, meza ya kututia nguvu tumalize kwa kishindo katika jina la Yesu Kristo. Na unapoondoka hapa, natangaza nenda na baraka ya Bwana katika jina la Yesu. Nasema nenda na baraka ya Bwana katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu kuinue katika jina la Yesu. Jina la Bwana likuhifadhi na kukutetea katika jina la Yesu. Damu yake inene kwa niaba yako katika jina la Yesu. Mabaya na uovu sio fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wacha tushiriki wema na fadhili kwa pamoja. Hakika wema na fadhili tatufuata sisi siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa katika nyumba ya Bwana sasa na hata milele. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Njoo upokee meza ya Bwana. Achilia sadaka yako unapoenda nyumbani, na Mungu akutangulie. Tukutane kesho, tukutane siku ya Jumapili. Amen.
Tunakumbuka fadhili zako, tunakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, tumekuja kukupa sifa zote. Tunakumbuka fadhili zako, tunakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, tumekuja kukupa sifa. Tunakumbuka sisi,